Ya neno la utangulizi, basi atakukaribisha mwenyekiti kutoa neno. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri mliopo, Injinia Zena Saidi, Katibu Mkuu Kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, makatibu wakuu mliopo na viongozi wengine wa serikali mliopo, viongozi na wawakilishi wa sekta binafsi wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba niungane na wenzangu kwa kuanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika mkutano huu wa 15 wa TNBC. Pili, naomba nikushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda kwa ajili ya mkutano huu muhimu ambao umekuwa ukiufanya kila mwaka, ikiwa ni utekelezaji kwa vitendo wa azma yako ya kuhakikisha kuwa serikali unayoiongoza inaendelea kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi nchini. Mheshimiwa Rais, pia kwa niaba ya wajumbe wa kamati tendaji ya TNBC, ninaomba niungane na Watanzania wenzangu kukupongeza kwa juhudi zako binafsi za kubadilisha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Juhudi zako zinazaa matunda na zinaendelea kutambuliwa kwa shuhuda nyingi nchini na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia ukitunukiwa tuzo mbalimbali nchini na katika mataifa mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu maarufu nchini na duniani. Hii ni fahari kubwa sana kwetu sote Watanzania. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tangu uchukue uongozi wa nchi yetu, mazingira ya biashara yamekuwa yakiimarika kila mwaka, na katika vikao vyetu vya kamati tendaji ya TNBC wenzetu wa sekta binafsi wamekuwa wakilisema hili waziwazi, na mara nyingine wamekuwa wakinituma nikuletee shukrani zao, pamoja na kwamba pia kumekuwa na mapungufu kidogo ya kiutendaji kwa baadhi ya watendaji serikalini na baadhi ya sekta hususani taasisi za udhibiti. Na Mheshimiwa Rais, mapungufu hayo tumekuwa tukiyafanyia kazi na wenzetu wanakiri kwamba kuna improvement, na haya tutayaona wakati wa presentation ya blueprint. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, TNBC ni jukwaa muhimu linalowakutanisha viongozi wa serikali pamoja na viongozi wa sekta binafsi mbele yako kwa ajili ya kuendesha majadiliano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi ili kubainisha mafanikio, changamoto na mikakati katika kukuza uchumi nchini. TNBC inafanya kazi za kila siku kupitia sekretariati yake ambayo inasimamiwa na kamati tendaji ambayo inaundwa na makatibu wakuu na viongozi wa taasisi za sekta binafsi chini ya uongozi wa katibu mkuu kiongozi. Mheshimiwa Rais, ninapenda kukutaarifu kuwa katika kipindi cha mwaka mmoja tangu mkutano wa TNBC wa 14, kamati tendaji imefanya vikao vinne kwa ajili ya kufuatilia utekelezaji wa maazimio ya mkutano wa 14 wa TNBC. Kamati tendaji pia ilitekeleza maelekezo ya mkutano wa 14 wa TNBC kuhusu kuanzishwa kwa kamati maalum za kisekta, yani working committees. Zimeanzishwa kamati za kisekta 8 zinazoongozwa na makatibu wakuu wa sekta husika, na sekta hizo ni sekta ya utalii, misitu, viwanda, fedha, uchumi wa buluu, kilimo, tehama na mazingira ya biashara. Kamati hizi zinajumuisha wajumbe idadi sawa kutoka sekta ya umma na sekta binafsi. Moja ya kazi ya kamati hizi ni kuchambua maazimio ya mkutano wa TNBC na kisha kuandaa mikakati ya utekelezaji na kusimamia utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais, kamati zimeendelea kufanya kazi ya kuchambua masuala mbalimbali ya kisekta na kutoa mapendekezo na ushauri serikalini kwa ajili ya kuboresha mazingira ya biashara, kukuza biashara na uwekezaji na kuchochea ukuaji wa uchumi nchini. Aidha, kamati inayosimamia masuala ya TEHAMA inayoongozwa na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeshiriki katika maandalizi ya mkakati wa mapinduzi ya kidijitali, yani Tanzania Digital Strategic Framework 2024-2034. Mkakati huo utawasilishwa leo katika mkutano huu na kwa ridhaa yako tutakuomba uuzindue rasmi. Kamati tendaji tutaendelea na ufuatiliaji wa utekelezaji wake na tutakuwa tunatoa taarifa ya utekelezaji katika kila mkutano wa TNBC ujao. Mheshimiwa Rais, kamati inayoshughulikia mazingira ya biashara inayoongozwa na Katibu Mkuu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, imekuwa inasimamia utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara Blueprint, na imependekeza namna bora ya kuharakisha utekelezaji wake. Aidha, taarifa ya utekelezaji wa Blueprint itawasilishwa katika mkutano huu kama ulivyoelekeza. Mheshimiwa Rais, katika mkutano wa 14 wa TNBC uliagiza kuendeleza majadiliano kwa ajili ya kubaini fursa na kutatua kero na kuboresha zaidi mazingira ya biashara pamoja na kuvutia uwekezaji katika ngazi za mikoa na wilaya. Sambamba na agizo hilo, pia uliahidi kutoa tuzo kwa mikoa itakayofanya vizuri katika kutekeleza hayo. Ninapenda kutaarifu kuwa kamati tendaji tumesimamia utekelezaji wa maelekezo yako, ikiwa ni pamoja na kuwezesha mikoa na wilaya kuratibu na kufanya mabaraza ya biashara. Aidha, kwa kuzingatia vigezo mbalimbali ikiwemo mazingira bora ya biashara na uwekezaji, ukuaji wa uchumi na ongezeko la mapato ya serikali, tumebaini mikoa inayofanya vizuri na hivyo kustahili tuzo. Baadaye tutakuomba utoe tuzo hizo. Jukumu lingine la kamati tendaji ni kuandaa mkutano huu wa TNBC. Napenda kutoa taarifa Mheshimiwa Rais kuwa kamati tendaji imeshiriki kikamilifu katika kuandaa mkutano huu, ikiwa ni pamoja makatibu wakuu pamoja na viongozi wa sekta binafsi. Na baada kusema maelezo mafupi hayo, ninaomba sasa nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hafla hii katika kufungua mkutano na kisha uendelee na mkutano wa 15 wa TNBC ukiwa kama mwenyekiti wake. Mheshimiwa Rais, karibu sana.